ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika leo ni siku ya furaha sana kwa uzinduzi rasmi wa channel hii ya Istiqama TV ambayo inasimamiwa na kuendeshwa na vijana wa Istiqama hapa Zanzibar. Na hii ni furaha kwa kila Muislamu kwa sababu hili ni jambo la kheri, litaeneza kheri sasa si kwa watu wa Istiqama peke yao, bali kheri hii sasa itaenea kwa dunia nzima. Na kama ilivyo jina la Istiqama, Istiqama ni kheri ambayo inatakiwa kuanza kwa mtu mmoja mmoja na kuenea katika jamii na kuenea ulimwengu mzima, ili sasa ulimwengu uishi kwa amani na salama. Na bila shaka tunaona sasa katika ulimwengu mzima watu wanalalamika kukosekana kwa amani, na kukosekana kwa amani huku kunatokana na kukosekana imani katika nyoyo za watu. Kwa hivyo kupatikana kwa kheri hii ambayo sasa itaenea dunia nzima, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aipe nguvu zaidi na iweze kuwafikia watu wengi zaidi, ili irudishe imani katika nyoyo za watu na iweze kurejesha amani katika jamii za binadamu kwa ujumla katika ulimwengu. Sasa ulimwengu mzima unatafuta solution, suluhisho la matatizo ambayo yameenea. Sasa CCTV kamera zimeenea katika kila mahali, katika kila ofisi, katika kila nyumba, katika kila mahala, ili kuwadhibiti binadamu wasidhuriane wao kwa wao. Lakini tatizo ni kukosekana imani, sio tatizo kuweza kuweka ulinzi madhubuti. Ulinzi madhubuti ambao unaweza kumdhibiti binadamu ni imani, ndiyo ambayo itaweza kumdhibiti asifanye mambo maovu. Lakini CCTV kamera ni ulinzi wa umeme, na ulinzi wa namna nyingine yoyote ule hauwezi kumzuia binadamu asifanye mambo maovu, kwa sababu binadamu anayetengeneza CCTV kamera, anayetengeneza umeme ndiye huyo huyo ambaye anarudi kufanya maovu. Kwa hivyo kupatikana kwa kheri kama hizi, channel kama hizi ambazo zinaeneza kheri na kupandikiza imani na kupandikiza amani katika jamii, kwa hakika ni jambo ambalo linapaswa kushukuriwa kwa vijana hawa ambao wamejitolea, lakini kwa wazee na wafadhili ambao wanajitolea katika kuendesha jambo hili na kulikuza na kulifanya liweze kuenea sasa ulimwengu mzima. Kwa hakika Jumuiya ya Istiqama na Jumuiya ya Istiqama International, Jumuiya ya Istiqama na matawi yake yote yaliyopo Tanzania na kila mahala ulimwenguni yamekuwa yanafanya juhudi kwa miaka mingi sana katika kueneza kheri za elimu na kueneza kheri za kila namna. Lakini kila zama zina mambo yake. Zilikuwepo zama za radio, zilikuwepo radio ambazo zinasimamiwa na Istiqama, lakini zimekuja zama za channel za TV. Vile vile Istiqama inazo TV zake, lakini sasa imekuja zama za channel katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ni wakati sasa wa Istiqama kuingia katika uwanja huu, kwa sababu uwanja huu unaonekana ni uwanja ambao unaweza kuwafikia watu wengi zaidi kuliko zile njia nyingine ambazo zilikuwa zikitumika hapo zamani. Kwa hakika ni jambo la furaha, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awawafikishe vijana na awawafikishe wafadhili Kuweza kujitolea na kusimamia, na wawafikishe mashekhe na watu wote ambao watakuwa na fursa ya kushiriki katika kulieneza jambo hili na kulisimamia na kuliendesha. Lakini vile vile sisi wenyewe tuhimizane katika kushare na kusubscribe na kucomment katika video ambazo zinarushwa katika channel hii, kwa sababu hilo ndio jambo ambalo linaifanya hii channel iweze kuendelea zaidi. Kila unapopata video basi jitahidi uweze kuangalia na kufaidika wewe mwenyewe, lakini vile vile kuwaenezea watu wengine kheri, kama ilivyotanguliwa kusemwa hapa katika vipindi vilivyopita kwamba addalu ala alkhairi kafailihi, yule ambaye anayeonyesha kheri wengine basi na yeye anapata malipo kama yule ambaye ameyafanya. Lakini vile vile hili jambo ni jambo la kheri, walioanzisha wamelianzisha, lakini wanaoliendeleza na wao wana kheri yao, kwa sababu imekuja katika hadithi vile vile kwamba mtu ambaye ameanzisha sunnatan hasana basi anapata malipo na ya wale ambao watayafanya, wataifanyia kazi sunna ile. Kwa hivyo tukiifanyia kazi, tukiendeleza hii channel, basi hawa wanafadhili wetu na wale walioanzilishi wetu na wao wanapata kheri. Kwa hivyo kama vile ambavyo tunawaombea dua mashehe wetu, tunawaombea dua viongozi wetu, kwa hivyo vile vile tukiendeleza hii channel kama vijana, basi vile vile na wale walioanzisha na wao wanapata mafungu yao. Tukitaka wazee wetu walioanzisha, tukitaka wafadhili wetu wapate kheri, basi ni sisi kusimamia vizuri na kuiendesha vizuri hii channel. Ndiyo msingi kabisa wa kuweza kufanikiwa wale waanzilishi.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.